Red hutokanga na nini? This is not rugby, this is football.
No, ndo maana nasema even everybody is talking about that referee. Huyu hafai kuwa akipewa hizo game.
Haikuwa red ama Ilikuwa red?
Haikuwa red.
You don't know football, bro.
Haikuwa red. Vitu zingine.
Go and ask everybody. Watu wa comment pale uone. That one was a two. Yo, yo, another day, another time. Weekend ingine ya football world Premier League imehappen. A lot of things pia imehappen. Kumekuwa na point deduction kwa team fulani. Alafu kuna team zile zimegain pia momentum, wamerudi.
Nitaje.
Watu kama Chelsea, watu kama ndo unakuja polepole nikimaliza hiyo.
Nitaje kidogo. Unanitaja, unajua unanifinyanga sana, unakuwa unataja ni mimi.
Tuanze Premier League imechezwa vizuri. I don't know why tume drop points. Man City last minute win pia inatupea kidogo moral kwamba hawatarudi, consistency pia haitakuwa. Tunaanza kipindi na Premier League. Niko na hapa Stanley, karibu sana Stano.
Asante sana.
Weekend ingine Man City.
Hey, mi kama
Ulilalamika sana the other day tunawavamia. Umeona kwamba maka Leeds home inawasumbua sana too much.
I think that game tumekaliwa, sikatai, hiyo siwezi kataa. That was a very difficult game kwa Manchester City, but because I watched, I actually tuliwatch na one of my friends and nilikuwanga nimekasirika sana because some of the mistakes that were being done there. Unajua ni vitu hata wewe unaona vitu zingine ni kama madharau. Unajua ni kama City wameunderrate watu wengine sana, unaona? Mtu yani Anwar, wewe nikuweke defender. Assume we are on the same ground. Nikuweke defender, ukuwe full back. Haya, center back akuje atoe mpira. Si ametoa hivi? We unakuja kupeana pasi ya nini? Si unafaa utoe mpira na huko. So such mistakes za kuunderrate watu hapo.
Kuna one thing, City si mambo na kuunderratiwa.
Hizo ndo niliona cross.
City football tumesema inaanza kupungua, inaanza kuishaisha. That is one thing hata wewe unafaa kujua. This is not the same City ambayo ilikuwa inaogopesha watu mbaya sana. Matimu makubwa kubwa, achana hizi ma Leeds. Siku hizi Aston Villa inaweza tokea home iseme tunaenda kuchukua point Etihad. Ni kitu direct. It is not the same City that we know. Usually kuna vitu zimechange.
But
Unfortunately, hiyo sasa I don't know what to call it, but kibahati last minute hiyo ndo kitu una feelingi unaanza kulaumu nani na nani, si mambo na kulaumiana. City imedrop ile hype.
Wacha nikwambie about that game, first half ikiisha tulikuwa ngapi?
Mlikuwa mna lead na 2.
Tulikuwa na lead na 2.
Imagine.
Now come second half.
Somebody in relegation wakuje wapige wa draw.
Somebody in relegation akuje achape Pep ama hiyo kikosi yake. Unajua that is why
Thank you. Thank you. Accept. Accept ujue.
I've accepted. Hata nishakubali that game was not on our favor, but let me just say this, eh? You know, as my team, I should identify the points that were going wrong. The mistakes that were being done. Unajua ni vitu zingine hata we unaona, hebu angalia, unajua kuna team inakujanga. Haya, yesterday we had a derby. Najua sifai kuguzia kidogo kabla hatujafika hapo, but every team expected that we are going to meet a strong team. Na ndio maana uliona tukichapwa na Leverkusen the other day, because you are underrating. Hata ukikuja unajua this is a clean win, of which wewe unasahau watu wengine wamesha develop in their football. That means Pep ni yeye ako na shida na wa nini maplayers wake ndo wako na ka problem juu. Mi kwanza mtu kama Matheus Nunes, hata kama alipeana hiyo, ali playmake kidogo hiyo bao ya mwisho, Na assist ya kwanza, I think he made one of the most baddest mistakes, na hiyo wing yake ndo ilitucost sana.
To be honest, mi hupenda hizo ma late win, hizo mabao za kufunga late ikiisha games kuliko uvamiwe umefunga two goals ama one goal lead, eh? Alafu unasikia imefika 80s watu wanakuvamia, uko na ile uoga ya kweli leo mtatoboa ama. But kama ni nyinyi mnatafuta inakwanga at least, though sometimes inakwanga na one thing, eh? Huwezi jua, unaweza kuwa unasema wacha utafute winning goal na ukose totally, team ingie hapo kwa box alafu ukose totally.
Kwanza hii mchezo ya watu kukujanga ati mnacheza vizuri, mnacheza mnacheza, inafika dakika ya 70 msha lose that game, eh? And then tunaona dakika ya 85 majamaa wamejituma. Kuna hii kujituma fulani sijui inatokanga wapi. Si mngekuwa mnafanya hivyo mapema? Mbona sasa muanze kujituma after already mmeona time imeisha? Unaona ati mnakuja mnang'ang'ana dakika 85, dakika 88, game ishaisha. Kwanza Premier League it is very hard for a team to concede kwa hizo madakika za mwisho, juu wengi wanarudingi defense, na defense ya Premier League inakuwa ngumu sana.
How do you see City kidogo ni kama watawezana na timu ngumu ngumu kama watu kama Leeds, kama inawafanya wa struggle at home? Do you believe like kutafika mahali City watakuwa consistency ya winning a whole month, tuseme ama game sita saba inafatana?
That will be very difficult considering I'm a fan of Manchester City. I'm talking in real football hapa. If Pep continues doing that, hiyo upuzi ako nayo na hiyo utoto, juu hiyo ni utoto ako nayo. You know you should take serious things. Sio kusema juu umebeba four in a row uanze kucheza venye unataka. Saizi Arteta akiweza chukua hiyo kikombe tunasema anaweza, of which hataweza. Akiweza chukua next season akuja ni kama Slot. What is Slot doing? You should maintain that spirit.
Mi niko sure one thing, eh? In case hii season iishe City hakuna kikombe yote wamebeba, Pep at least ajitolee, afahamu kwamba kuna wakati inafikanga vitu ukataa.
Thank you.
Alafu afikirie kama tuseme Klopp. Klopp alicheza football for his life, for his whole life, eh? Ikafika mahali amegundua kwamba it is this is the time this is the time now.
The football changed Amount of
Ndo wanasemanga a good dancer knows what
when to leave the stage.
So at least me feel ka Pep sahii, in case it happen, asibebe hata FA Cup moja ama Carling Cup. I don't believe at the moment kwamba Pep he still has the chance. By the way, Arsenal dropped, there is a 5 point gap, so sioni, still ni very early ku decide kusema kwamba mtu fulani atakuja kubeba. We never know what will happen hapo mbele.
Hiyo point is
But still kama kuna kitu na feel ni kwamba Pep sioni kama atakuwa na consistency. Ile game ya Leeds ya juzi
Ameshatuprovia juu mi kwanza the last four games, eh?
Struggling.
He has struggled vibaya sana.
Leverkusen, Nobody was expecting Leverkusen watakuja kuwin with that margin. Ikakuja tena Leeds jana, a two goal lead ikakuja draw ya 2-2. Imagine iende 90 something minute. So I don't feel bado kuna ile consistency. Tukuje kulikuwa na result chungu nzima, kukatokea still Tottenham. What is happening? Tottenham is struggle still.
Amestruggle Thomas Frank bana.
What is happening? Thomas Frank kwanza home, afadhali hata away, home ndo pale imetokea shida. Alafu isitoshe tena wako na Newcastle ambayo wako in good form.
Newcastle kwanza, by the way, on Saturday we saw something we have not seen in a while. Hizo mabao zilikuwa zinafungwa hiyo weekend. Yani you are not, by the way, whatever Thomas Frank is thinking, hata yeye sijui. You know you should come up with, as a coach you should be creative. Hata I don't believe amekaa sana kama akina Pep. Amekaa sana Frank.
Thomas Frank He is the second longest coach saizi ako kwa Premier League.
Eh. Watoke, hao watu ndo wanaharibu football.
Juu huwezi sema ni players, juu ukiangalia hawa the stats za Thomas Frank, watu walianzisha hapo. Though
I don't blame huyo jamaa. Mi hu blame Tottenham is not a team to coach. They are uncoachable. Si watu wa kucoach. Wewe unataka nani akuje? Mourinho amefika, Pochettino akakuwa pale, kukakuwa na who else? Postecoglou.
Postecoglou.
Kukatokea na Thomas Frank. The same same result ndo bado hutokea. I don't believe kama hawafanyi signings. Kuna shida. There is something that is happening.
Signing wameshafanya.
They are doing had a good signings.
Wamefanya very good signing.
Somebody like Xavi Simons, I was expecting huyo jamaa aonekane vizuri sana. So sijui ni nini. Umeleta Mohamed Kudus. Those good players wamekam.
Very good player.
Kukakuwa na huyu Mfaransa, huyu striker Kolo Muani.
Kolo Muani.
There's a good players wamesign. Defense wako sawa. I can say one of the two after Gabriel na Saliba, two partnership ambayo inaweza sema are the best.
But wewe Yeah, Tottenham.
Van der Ven na Romero.
na Na Romero.
I don't know what is happening Tottenham. Wao ndo wangefaa at least wapush. Wajue kwamba wanaweza sukumia watu hapo kwa top 4.
Saizi Tottenham ipatane na timu kama Everton.
What sahii kwanza wako na Newcastle kama, though I don't know Fulham, niko na hope kidogo Fulham watakuja kushika Man City. Wako na next game ya kesho. Fulham I expect wakuwe na game poa. Ikiingia na Fulham huwa wanashikanga teams kubwa kubwa. Sikulaumu kwa sababu ya Fulham. Fulham at least walichinja Sunderland ambayo walifanya vizuri juu ya Bournemouth. Against Bournemouth ambayo is a good side.
That was a very good comeback.
With 2-0 lead.
2-0 lead. Wanakuja na mnagongwa kinyume.
Waka overtake, wakapiga, wakafanya comeback ya 3. So I don't feel kama Fulham wako mbaya. That is one thing niko naye kidogo furaha ya kwamba watazuia City. Niko naye hiyo. Accept au usi accept.
Hiyo.
Fulham ni wazuri.
That one I can't reject that Fulham are Good side.
good side.
But wewe hapo hiyo argument ya kusema watakuja kushika ongea.
They can. By the way, Leeds imetupea hope kwamba Man City si watu ambayo unaweza sema wako mzuri zaidi.
Kwanza
They are not that much good.
Kwanza Haaland weko.
Haaland these days is not working. Afadhali Foden ametoka tokea kidogo, amewasaidia this game. Afunga mbili. Hiyo last minute kwanza, ile last minute goal ndio imesaidia.
Amefunga vizuri.
Sunderland wamepiga Bournemouth 3-2. Are you expecting that kind of result?
I was not expecting. I was not watching that game.
I was, by the way. Sunderland.
I was watching the
Home ya Sunderland ni ngumu. Sasa wako na Liverpool.
Nakwambia mimi tu naangalia tu notification yangu, naona at first half kidogo kidogo 2-0. We sijui kwenye mabao zilitokea bana. What was happening there?
Yeah.
Senesi hakuna kitu alikuwa anafanya.
Not, by the way, hawakuwa na form poa for the last couple of games, eh. Bournemouth hawakuwa na game poa. But still Sunderland home imekuwa ngumu kidogo. I don't know if you remember Arsenal wamewashika. That is the best game hapo. So I don't, sioni kama Sunderland wako na weakness home. Wako mzuri sana pale home yao. Unfortunately Liverpool wanaenda ya Liverpool game ya Liverpool wanaenda Anfield, eh?
Wenye walibahatikia kabao.
Anfield. So tukuje game ya Sunday, though kulikuwa na Everton Newcastle. Newcastle wamekuja on top, wamepiga Everton 4.
Which was By the way, we never expected that game.
Hiyo ndo sikuwa na expect. Everton walijaribu wakaenda draw, wakapiga Man U home Old Trafford.
Lakini
wakiwa 10 man red card.
mi hata Unajua sikuwa naamini juu ya nini? Possession. Kwanza, but whatever made them concede that goal, hiyo first goal na dakika ya kwanza, hiyo ndio iliwa cost sana.
Newcastle wanawaka mbaya sana sana.
Lakini they are not even possessing.
They are good by the
Those guys are good.
Hawataki, wanapiga ile mpira ya twende twende tuue, twende tuue.
Touch, Kiasi kiasi, ultimate bao.
Poa, wako poa by the way, they're not bad.
Not like Tottenham, Vicario.
No.
What did Vicario do?
By the way, kuna mess alifanya mpaka fans walikuwa wanamboo.
Ah, mi kwanza aliniudhi. Wewe unaweza tokea hivyo na unaona ni nani kuanga hapo.
He take that responsibility ya kwamba ali Alikosea hiyo bao, hata yeye alichukua. But kuna shida generally hapo kwa Tottenham. Tukuje game za Sunday ambaye wanasema ilikuwa Super Sunday.
It was a very good Sunday though.
Tuanze na
Though Taylor ametukosea sana jana.
Martin Taylor. Tukuje kwanza tuanze na Man United, walianza na Crystal Palace. I was expecting Crystal Palace at least wafanye something home. I don't know what happened. Imekuwa very easy. Ati Man U wakuje wa win tu.
Mateta na venye
I don't know. But I think kuna ile shida ya squad. Venye aliongea huko kocha wao Oliver Glasner. Alisema kwamba squad yake ni ndogo sana.
Ana watu.
Yeah, ukiconsider kwamba pia wanacheza Europa League.
By the way, wako Europa, Crystal Palace.
So squad European hizi manini wako Conference ama wako Europa? Wako Conference, I think.
Is it Conference? ama ni Europa?
Yeah, wako Conference. Europa ni Aston Villa na Nottingham Forest. Hizo ndo wako Europa. Crystal Palace wako Conference League. So alisema ile squad, considering kwamba wanacheza hiyo Conference League, kuna ile shida kwamba hawa Man U sasa hakuna kitu wanacheza. They will wait for you. Hakuna ligi ingine ama hakuna cup ingine wanakuongoja.
Wewe vibaya.
So anasema kuna ile tiredness, kuna ile squad iko chache sana. Somebody like Ismaila Sarr alipata injury game ikiwa tu mwanzo mwanzo hiyo.
Mwanzo, by the way.
So kuna hiyo challenge, but I was expecting Crystal Palace at least wakuwe better than hivyo. Waliharibu hiyo game. Kwanza wametangulia na bao, wako home. Nilikuwa na expect waongeze moja ingine vitu ilale hivyo.
Hata wangekaza tu kidogo, na unajua Manchester United sio venye we used to say they are kings of cup.
No. Sikuwaona na uzuri yote. Sijaona upper hand ya hiyo game Man U wako upper hand. Sikuona mimi personally. Ni ile tu zigzag ulifanya hivi moja akafunga, hawa jamaa wakaenda chini hivyo. Morali ikaisha tu.
Ikaisha.
Wakatake advantage Man United pia. Do you expect Man U kidogo wakuje warudi na consistency ukilinganisha na zile fixture inakuja? I don't feel fixture yao kidogo iko ni timu ndogo ndogo vile unasema, unajua ile wale wanasumbuaga wao.
Iko Oh, wameguzaguza zao kubwa. I think they played with that Wamecheza na City, wamecheza na Chelsea na Liverpool.
Majority big games wamefanya. Wamecheza na City, Wamecheza na Chelsea, zote wamecheza na I don't feel but kuna ile inauanga wao akina Newcastle watakam.
So by the way hata wamecheza Now this back, mi kitu nasema tu, back to the coach. Makocha ndo wanatuangushanga kwa football most of the times. You know, anaweza ona Amorim, anaweza ona, ah, Chelsea nilifanyia hiyo kitu. Ah, Man City haikunichapa sana, imenichapa ngapi? Tatu. So anadhania hiyo ndo Newcastle. Eh? You know he thinks that is Newcastle ama
Nitakujia pale. I don't want to talk at the moment just because of hatujafika game ya Arsenal na Chelsea. That is one thing nataka kuongelesha watu wa Chelsea. Wasifikirie wamemshika mtu kubwa watakuwa challengers. Chelsea hao kuna watu wanasumbuaga kila Crystal Palace, Brighton, Newcastle, ndio vitu inasumbuaga.
Hiyo ndo shida. Hiyo ndo shida.
But tutakuja hiyo kitu. Aston Villa wameua Wolves though ilienda nini. Aston Villa wako the best form since league ianze saizi. Already wameingia top 4.
Eh, washaingia top.
Juzi tu walikuwa hapo la mwisho mwisho. I felt like this round Emery ata fail, but Amejikakamua, amekuja mpaka top 4 at the moment.
Na Emery.
Walifanya vizuri though Wolves walijaribu. The best game they had so far this season Wolves ilikuwa hiyo game ya Aston Villa away.
It was a very, I think
Wamesumbua Aston Villa, iliisha na 1-0.
Game
Hata kuna bao zao zilikataliwa moja. Nottingham Brighton, Brighton bado ina shine vizuri. Ilienda 2-0.
Brighton
Result ulikuwa una expect. I was expecting Nottingham Forest juu walipiga Liverpool the other day na wako home, nilikuwa na expect wakuwe na result. At least ikienda worse wakuwe na draw.
Mi hata nilikuwa nisha predict kwa prediction zangu Nottingham, though I didn't.
Nottingham.
Brighton hatuijuangi sana. You can't predict by the Brighton venye watacheza.
Brighton game zao walikuwa in good form pia, hawakuwa mbaya.
Lakini wezi unajua upredictingi Brighton vizuri. It is very hard nowadays to
Tukuje watu ambayo wamenivunja moyo sana mbaya sana. West Ham home. Paqueta, hii kitu ambayo wewe mwenyewe una bet nayo hizi ma red card. Paqueta sijui alifanya Paqueta. Huyu jamaa wa Brazil.
Eh.
Huyu jamaa aliharibu hiyo game mbaya sana bana. Lucas Paqueta. Jamaa amepewa yellow card. Anatafuta bado red card. Unajua alirudi ban. Alitoka ban tu huyu jamaa. Ya betting. Unajua players pia wanapigiwa ban kwa sababu ya betting.
Aya.
Yeah. Unaambia familia yako leo nachukua red card kwa sababu yenu, muwekelee pesa mzuri.
Oh, by the are you
Unajua inakuanga hivyo kwa football. Huyu jamaa ametoka ban, amepigwa ban ya betting.
Ya betting.
Kulikuwa na jamaa mgani mwingine alipigwa ban ya betting? Who was that? There was another Premier League player. Paqueta alirudi, huyu jamaa Lucas Paqueta. Alikuwa anafaa kwenda Man City. Man City walimwacha kwa sababu ya hiyo kitu. Alikuwa kwa ban, long ban.
Lakini sa how by the way, I was talking
Huyu jamaa bado wanasema hao watu ilikuwa ukweli alibet huyu jamaa. Kwa sababu red card venye alitafuta. Imagine amepewa yellow anatafuta mpaka opponent akina Alisson, akina Van Dijk wanakuja wanamzuia asipate.
na anaitafuta
But still yeye anakimbilia, anataka tu hiyo yellow apewe. Wakati amepewa ana clap ni kama amefurahia.
Anatoka.
Imagine. So still watu wana negotiate, wanasema huyu jamaa ni ukweli alibet huko home.
Me usually, by the way, some of these games nowadays mi naona kukiwa na match fixing mingi.
Referee.
Eh?
Hizi marefereeing.
Hata nani Taylor jana hiyo red.
We will come for that game. West Ham Liverpool wamerudi on winning way. Do you expect waendelee na form poa kidogo? Though sikuwa naona football wote walicheza.
Kuna football wamecheza hapo. Hata hiyo bao na Isak hakuwa
Isak amerudi, amescore by the way for the first time.
I didn't expect that goal to come.
Hata ilikuwa mabao zingine bana. Ni mimi West Ham wako chini, one man down, eh?
Ilikuwa tu imetoka.
Na bado nikaa wao ndo wanacheza, Liverpool wako na red.
Liverpool hakuna football wako nayo. Unajua wanacheza game gani yenye tulikuwa wanachezanga huko Raimama High School? Ingine ya
Mi sioni Liverpool wakiwa na form poa. Labda hivi vitu kama hizi tu ikuje kuje tu ya luck luck itu 3 4 5 games.
Hiyo hata bao ukiangalia Isak hakuwa anangojea atafunga.
Kuna Sunderland tutakuja kuongelelea. Tukuje game of the week ambayo ilikuwa London Derby. Chelsea at Stamford Bridge wamekabana ko na Arsenal 1-1 draw.
I've watched this game.
Vituko, Shida,
Hii nini ya
mabalaa zote zilifanyika kwa hiyo game.
ya Fans wakiimba huko Stamford. Fans wa Arsenal against fans wa Chelsea. Lakini Arsenal kukosa
By the way, mi
Arsenal kukosa kikombe ni kitu mbaya mbaya sana.
Kuna kitu sijawahi jua. Kumbe Chelsea wako na mafans wako na kwanga na mapanganga huko pa.
Usiongee hivyo.
Hapana, walikuwa too much bana. Sijawahi ona. Sijui, let me just ask you this honest question. No, just this question, eh? Kati ya Arsenal na Chelsea, nani alikuwa anahitaji hiyo point zaidi kuprove kwamba sisi ndo tulikuwa home, sisi ndo tuko good form, watu wanatuweka underdog, tunataka kujionyesha kwamba sisi tuko.
Kila mtu First thing first.
Nani alikuwa na
Everybody needed points. Sio ati hakuna mtu anapata points.
Hiyo ndo ukweli, ni ukweli, but who needed to prove? Because up to now somebody is celebrating a draw. No, Chelsea fans wana celebrate a draw. There's no something to celebrate for. A draw, hiyo ni point moja ukiwa home Stamford Bridge. Una celebrate ya nini draw? Ikusaidie na nini? One point.
You know, one thing.
Ati mlikuwa very luck. Wait, mlikuwa very luck. Tumechukua red. Red utokanga na nini? This is not rugby, this is football.
No, una ndo maana nasema even everybody is talking about that referee. Huyu hafai kuwa akipewa hizo game.
Haikuwa red ama ilikuwa red?
Haikuwa red.
You don't know football, bro.
Haikuwa red. Vitu zingine.
Go and ask everybody. Watu wa comment pale uone. That one was a true, hiyo ilikuwa direct red.
Hizo kadi zote anapeana lakini
Something that is above ankle. Kitu yoyote mtu akikukanyaga. Huyu jamaa kwanza, wacha nikwambie, I want to raise this case kwanza. Unajua kulikuwa na comparison ya Declan Rice na Moises Caicedo. Leo nataka kuambia ukweli kwamba watu washaona ni nini. Declan Rice play football. Huyu jamaa anachezanga rugby. Mi sijaona passes yote huwa anafaa. Ni kutafuta mtu na kukanyaga tu 24/7. This is not a rugby, bro.
Fans, I usually say Siku hizi kubishana na mtu wa Arsenal.
No.
Tutabishana season ikiisha huko huko next
Sikuwe bias, just say fact. If you're football, if you're football fan, wait.
The is Caicedo is a defensive midfielder.
Okay, fine, he's a defensive midfielder. That is where he plays. But nataka unionyeshe kitu yoyote alifanya kwa hiyo game, even one dangerous ball ambayo inaendelea, inaenda mbele, even one.
Thank you.
Kwa hiyo 38 minute alikuwa kwa field. Just show me, nionyeshe tu. Hakuna even one progressive forward pass amefanya huyo jamaa. Ni kutafuta mtu. By the way, he is very lucky. Angepewa ma red card nyingi sana kwa game zingine. Alipotea, alipokea, alikuwa bahati sana kwa ile game ya Tote. Angekula ma red nyingi sana. And in fact, nataka director ucheze hii clip baadaye. Kuna hiyo video nani anaongelelea Enzo Maresca, kocha wa Chelsea, kwamba ikuwe consistency, refereeing ikuwe consistency. Ikikuwa consistency, I'm more than sure Chelsea watabaki na player mbili kwa hiyo field, kila mmoja akule red card. Wewe hujaona venye anafanya akina Cucurella jana?
Thank you.
Red card. But why Bentancur against Reece was not red card? Spurs away. So us as a manager, we struggle to understand why they judge in different way. Mo, it's red card, yes. Bentancur is red card, yes. Why they don't give them red card? So it's just that that we struggle to understand. Then it's red card. The reality is that it's red card. But why they judge in different way? And the Trev one, I asked the referee, he said to me that was not elbow.
Mi wacha niseme I will not talk today because hata nimeanza kusikia I'm furious. Because the way Anwar you are arguing, you just want to show us that hakuna watu wanacheza football kama Arsenal. Ati even manning up a 10 man manning up to Arsenal. Arsenal yenye kila mtu anajua hii dunia as we speak right now inafaa kuchukua hiyo kikombe ya Premier League. Inawamania up, inawafunga ikiwa bao hao ndo wanawafunga wakiwa wa kwanza, na mnasema mnacheza football. That football we would have seen it with goals. Sio kushinda mkituambia mambo na football. At the end of the day ni bao.
Let me, you know, jamaa.
You didn't deserve that red.
No, wait, wait. He's not talking as a football fan. He's talking mwenye ako na uchungu na Arsenal. We understand that is okay. That's not even a problem.
Mi siongei kama uchungu na Arsenal.
Arsenal, let me tell you this, eh. In fact, Chelsea kulikuwa na ile tension ya hawajashinda tangu 2018. Estevao alikuwa kwa hiyo field, alikuwa 12 years old. Huyu kijana alikuwa anachezea Chelsea, alikuwa 12 years old. Mwisho Chelsea wakifunga Arsenal, wakiwin against Arsenal. Stamford Bridge hawajawinia 3 good years. Home yao. Kwa unataka kuniambia Arsenal imefanya nini? Kulikuwa na ile hamaki. Chelsea hawakuwa wana feel poa.
But whatever I believe is kama hakuna
Kama ulikuwa uzuri, ngoja, kama ulikuwa wazuri si wangeshinda hata wao. Kwani lazima Arsenal ushinde tu? Mbona Chelsea wasishinde?
Let's not argue about 10 man against 11.
That ndio kwanza hata game inakuanga ngumu zaidi wakati watu wako down one man. Kwa sababu Chelsea tactically said, wait, tactically, yeah. Arsenal kama kuna timu inasumbuaga ni wale watu wanajaa kwa box. Secondly, hatukuwa na ile advantage ya wale walikuwa wanafungaga set piece. Gabriel wasn't around. We was missing a lot of key players. Imagine even Saliba haku start kwa hiyo game. Hata wewe unaweza feel kwamba lineup haiko kwa clean.
Kuna mtu Estevao Chelsea a lot.
Trossard, he wasn't available.
Estevao hapa mbele vitu alikuwa naenda sijui he came
Kufunga Arsenal is not that easy. That is why walifunga tu just one set piece, kwa sababu wenye wangezuia wale defense ambayo mi huamini kwamba set piece ya Arsenal yote inatoka na Gabriel au watu.
It's not
They wasn't around. Secondly, kulikuwa na shaky. By the way, Arsenal hawakuwa na hiyo game upper hand, Chelsea ndio ilikuwa na upper hand. But vitu kama hiyo waliplay one game before Arsenal walikuwa na advantage, at least wamekuwa na rest ya one day, Champions League imepigwa. Unakuja home, somebody's home inakuanga advantage. Do you know that?
Inakuanga advantage that
Advantage. Alafu you are missing key players. Saliba alikuwa around. Was Gabriel there?
Si Gabriel hayuko this season and
See, this season he was na atakuwa one month. Yeah, but we was expecting, wait, we was expecting one of the key player wakue hapo.
waambia na Mosquera Wameshawa represent.
They played together for the first time. Hiyo ndo shida. Walicheza pamoja kwa mara ya kwanza, and that is not even an issue. It's not something tukuje to make excuse. We are not making Ndo nakwambia, why will you guys feel like lazima Arsenal ishinde?
Hiyo game.
A whole season hatuwezi piga tu kila mtu. No way. Lazima kuna mahali
Vitaenda. Wewe ndo unasemanga hapa lazima mpige kila mtu.
No.
You say that, by the way.
We was usually tulikuwa tunafaa tushinde.
Yes.
But one man down, hiyo timu inakuwekanga basi hapo nyuma. Ulikuwa unaona hata wewe Chelsea walikuwa wanataka kupiga tu counter peke yake, counter attack, counter attack. So it will be very difficult. Secondly, game ilianza na tension. Chelsea walijaribu kucheza mind game kwamba waharibu physical game. That is what happened. Na I don't know, still gap iko hivyo. Chelsea wanafurahia nini? Bado tunawaka 6 point gap.
You know, it was it was an advantage to us, eh?
Si kitu To who?
See, to the bunch.
Somebody struggling with the Leeds. With who? Next Fulham is coming, brother. What will you do?
Next. Director cut.
Unaona City, by the way, City take advantage. Wamepata 2 point, imedrop. There is a difference of 5 point.
You know, if Arsenal draws again na tushinde mara mbili, najua tutakuwa tumeshaanza kuwafikia.
Sasa hiyo ndo tu, hiyo tu ndo staki kwa sababu Arsenal hawalali.
Second leg tutakuja.
Hawalali.
Second leg.
Hawalali.
Okay.
I don't know kama utasema tu because saa hizi tuko na a good game. Next tuko na Brentford, Aston Villa, Wolves, vitu kama hiyo. Na kila mtu amerudi. I hope you see Gyökeres. I hope umeona everybody there. Next ni
Unajua mi I usually prefer Merino than Gyökeres.
Gyökeres ako mzuri. Hizo timu ndogo ndogo kwanza unaingia low block, yeye anatusaidia sana. Tukuje kwa game week 14 ambayo ina happen. By the way, kutakuwa na busy season. December imeanza, magames zitakuwa nyingi. Imagine umecheza weekend, unacheza weekday, middle week, na tena unacheza weekend.
Hii Hii inakuanga advantage.
Hakuna kupumua. Wewe 3 day, 3 day.
And I usually say
Mwenye ako na wide squad ndo hapa atatoboa. Mwenye hana squad yake kidogo iko chache.
Watu kama sisi tuko na squad, eh?
You have squad, but hiyo squad ni ile mliweka kwa game ya Leverkusen, a different 11. Na mnajua venye ili happen. I don't want to say that. Bournemouth inapiga na Everton. Tuanze na hiyo game week 14 ambaye ni midweek. Kesho Tuesday.
Bournemouth na Everton.
Bournemouth Everton, Bournemouth wako home.
If Bournemouth concedes wakiwa wa kwanza, watagombo.
Both wame lose. Everton ukumbuke kwamba walipigwa na Newcastle.
Lakini Everton wako na game tamu wewe.
Wako away. Bournemouth akina Semenyo wamerudi. Do you expect
Semenyo wako na injury kidogo.
Amerudi sahii. Ni ile match fitness tu kidogo. Do you believe Bournemouth warudi on winning way?
Watakuja na hasira.
I believe this game inaweza enda draw. That is what
Watakuja na hasira na Everton watakuja na hasira. You know, Everton possessed last week. They played a very good game. Lakini hiyo counter bao ndio iliwamaliza. So hiyo game by the way itakuwa a very good draw.
By the way ni game poa.
Game tamu sana ya kuwatch.
Fulham Manchester City, ile game nitakalia nimalize 90 full minute expecting something good to come out of it.
Yes, thank you. Something good, of course.
Fulham ujue wako home. Hey.
You don't care.
Wanaitanga nini field yao? Craven Cottage.
I don't care.
Unajua Chelsea wako landlord yao ni Fulham. Wamerent.
Wamerent.
Ni ya Fulham hiyo field. Wanaweza amua tu waseme mtotokea hapa. Hao watu wanajisumbua Stamford Bridge ati tumeingia draw na Arsenal. Hiyo kama inawasaidia, tunaambia Fulham watoe hapo kwa hiyo field. Endelea na hiyo game ya Fulham na Man City.
Bora hamna, bora hamna.
Wakose. Hapo.
Nanga.
It's coming, it's coming. Oh, it is coming. That is why we are leading with 15 point kwa Champions League. Fulham Manchester City.
That was a Hii itakuwa very good game.
Very good game. A hard one.
A hard one kwa Manchester City.
City.
Sijui kama Haaland atafunga, lakini acha tuseme bado bitterness inaongezeka. I believe that man is going to do something. Foden has come back very good. Akiwa Performance kidogo yake imerudi.
Form imerudi. Ako on form, by the way.
Mimi shida yangu tu ni defense.
Though ako na 3 goals, eh?
Defense yangu tu ndo inaniletea shida kidogo. Kwanza fullback wangu wako na kashida kidogo.
Any win?
Manchester City will win, of course.
Sawa, tuone, mi nitakalia tu niangalie vizuri.
Tutachapwa Anwar. Wacha hoping.
No. Hoping.
Sema
Fulham a good side, by the way. They're a good side. City away from home is a good game, by the way. Newcastle, Tottenham. Newcastle wako home. Is this James back?
Tottenham kitu watafanyiwa hii weekend.
Tottenham, they are good on away games. I don't know if watakuwa good bado kwa sababu Sioni saa hizi ni kama wanadidimia.
Sio kwa Newcastle.
Unajua kudidimia?
You know, even the Newcastle game ime improve. Kuna kimtu kiko hapo namba 9 wewe. Kinavuta tu hivi madefender.
Newcastle.
Romeo na Van de Ven hivyo venye Van de Ven.
Watu nimeona ni bure sana. Yeah, those amount of goals ambayo wana nini. Sioni. I don't know kama itakuwa vingine, but sioni. Game Arsenal ambayo wanafaa kujirudisha. Tukuja on Wednesday night. Brentford Arsenal. Arsenal wako home Emirates, wanarudi Emirates.
Hiyo itakalia ngumu Brentford sana. Itawakalia ngumu.
Wako on good form pia.
Wako on good form, but compared to Arsenal.
This is the game tuna hope Saliba anarudi venye nilikuwa nasikia saa hii.
But
Though press conference ya Arteta inafaa kutoka kesho.
Oh, Bournemouth Bournemouth ndo nini? Burnley ndo wanachezanga back five.
Burnley, hii ni Brentford.
Ingekuwa Brentford, ingekuwa otherwise, ingekuwa kangumu kiasi.
Gyökeres amerudi, Havertz wana expect irudi hii game sama kama si Weekend, yeah, Kai Havertz.
Havertz.
Trossard anarudi, Saliba ako.
Hiyo inaweza Inaweza kuwa
Squad bado imerudi yote. That is the advantage of having hiyo huge huge squad, eh.
Inaweza kuwa ka draw.
Ombea ka draw, you will see. I don't expect Arsenal pia wako na ile kidogo ya kusema kwamba wacheze safe.
Nitaomba, wamechoka na
Yeah. Wanataka hiyo gap iendelee throughout hii season. Brighton Aston Villa pia ni game ngumu. Wa.
A very kutakuwa na game tamu za kuwatch, by the way. Itakuwa tamu sana hiyo ya kuwatch.
Brighton Aston Villa kuna game ingine mzuri sana pale. Brighton wako home.
Brighton, as I told you, is a team of surprises, eh? You never know, but Aston Villa bado
Wanakutana na timu ingine iko in good form saa hizi. Wameingia top 4.
Washaingia top 4 na I know very well hawataki kushuka hapo. So we expect a very tough game hapo.
Who will come on top?
I think Brighton kidogo watakama on top, but Aston Villa watajikakamua vibaya sana. It might be actually inaweza end a draw, a very good draw.
Tukuje Burnley Crystal Palace. Crystal Palace wameenda lose two games in a row. Sahii wako away to Burnley. Burnley, they are not in good form. Sioni kama
Lakini tunasema hivyo, tunasema unajua last week tulisema hivyo.
watajitoa. No, I don't see. By the way, Burnley wamekuwa na poor form. Kama kuna timu inafuata Wolves ni Burnley na Leeds. So those three teams mi waona direct wanaenda to relegation. So hiyo game I hope hata kama wako away Crystal Palace, they will come on top, eh?
By the way, we talking about relegation, I watched hii championship ya utu tutimu tuwili ni Leicester na nini?
Frank Lampard timu yake ndio Kamua mzuri sana, eh?
Sheffield. Na Sheffield United. Si wote wameenda relegation.
Last time.
Nakwambia Sheffield nimewaka hiyo team.
Huko inakwanga hivyo, watu hujitambulisha, ufanya vizuri, but sometimes kutoka huko ng'onai ni ngumu. Sunderland iliendaga Championship a long long ago, wakarudi juzi, walikaa hapo for over 10 years, 5 years, 6, 10. Tukuje Leeds Chelsea. Chelsea ndo wanajigamba, hawana their key player, tuseme mwenye mnasema is active, very good guy, somebody playing rugby, I believe.
Is not around. Leeds at least wamejikakamua, wako na hope na morale kidogo, wamecheza vizuri game ya Man City, wako home.
Wamecheza.
Do you see kama
City and Chelsea are very different teams.
You believe that's
That's a clean win kwa Chelsea. Hiyo hata itakuwa kubahatisha juu Chelsea saa hizi, you know the difference between Manchester City and Chelsea is the way they attack, and Leeds wakipata mtu anawapea pressure kwanza hako ka Estevao kaanzishwe na akina Neto. You know sisi hatuna watu wanaenda hivyo.
But the Chelsea usiona hivyo. Mi Chelsea nimeona wanapambana na matimu team kubwa kubwa, alafu unasikia wao naye hawana ile consistency ya kuplay na these small small clubs ambao wanacheza low.
Mwana, lakini wakiweka tu kabao kamoja, hiyo game itaisha hivyo kwanza.
Tukuje game ya mwisho, Liverpool home Anfield, wako na Sunderland.
Mtu anaitwa Liverpool hana, he is totally out. Umesikia mtu ameuma nje? Yaani mtu tu hata huwezi katia, yani mtu tu hana mbele hana nyuma. Ni Liverpool. Hiyo bao ya last weekend ilikuwa ya kuangukia. That was a hiyo hatuwezi sema ni bao. That game was hawakuwa, that is not football. That is not what we expect people to come and play ama watuonyeshe. That was just guesswork. Matouch touch hapa hazieleweki. Salah alikuwanga nje.
Salah alimalizia by the way hiyo game full nje. Mohamed Salah.
Liverpool we don't expect kama ni Sunderland. Ai, wataona giza. Hiyo ni giza totoro hata kama wako Anfield. That is
Tukuje game week 15 Premier League this weekend inaendelea. Kutakuwa na Saturday early kick off. Aston Villa wako na Arsenal away.
Away kwa nani?
Arsenal wako away. Aston Villa wako home.
Hiyo itakuwa ngumu kwa Arsenal. Anwar, utakataa?
It's a tricky one.
That is a very good game by the way to watch.
It's a tricky one.
Hii itakuwa game tamu sana. Hiyo lazima ni watch.
Very tricky. Na ndo early kick off. Early kick off ila haikuangi mzuri.
Haikuangi mzuri.
It's good for you wakati utawin, ungoje watu wengine results zao.
Haikuangi.
But once unajua wewe ndo unaanzia, haikuangi poa. I expect by the way itakuwa tricky one, but I think Arsenal will come on top, eh?
I will. Aston Villa will come on top.
Chelsea Bournemouth, Chelsea wako away.
Chelsea, Bournemouth hey, that is a draw. We! Hiyo ni game ingine. Hiyo wiki kwani inakaa aje?
Ko smart.
That is a
Isipokuwa sijui kwa watu wengine wamepewa mama sawa. Bournemouth Chelsea, do you see kama watatokea away to Bournemouth kidogo?
Hapana.
Chelsea game kama hii ndo mi believe wanachezaga. Hizo ma games unaona ni kama Leeds sijui wapi inakuanga ngumu kwao. I don't know why. Ile game ngumu ndo Chelsea huwa wana play, wana prefer.
Lakini Bournemouth sio timu ya kuunderrate hivyo.
Tactics. Ile sijui Chelsea ni just because of young team, ni experience, sijui iko na nini.
Iko na by the Iko na young people.
Tukuje Everton Nottingham Forest. Everton wako home.
Everton being wakiwa, wacha tuwapee home advantage hapo.
Everton
Wako na game. Everton ni kuscore tu imewa.
Wako na good squad, sijui ni wapi kuna mahali haija click.
Ni kuscore, ni kuscore.
Tukuje Man City wako na Sunderland. Sunderland wameona sijui wamefix yao wamewekwa aje bwana. Wapiga na Liverpool alafu inakuja na Man City tena aje.
Hiyo iko nani wako home?
Karibia Mixture.
Nani wako home?
Man City wako Etihad.
Ah. Due to home advantage kidogo, lakini
An easy one. Sema tu an easy one.
hapo tutakimbizwa vibaya sana. Hiyo
Ujue Sunderland waliwin away to Chelsea.
Hiyo najua tutakimbizwa vibaya sana.
Newcastle Burnley.
Newcastle na Burnley, ah, hiyo ni Newcastle kichwa.
Leeds wako na Liverpool home. Leeds pia wamekuwa na timu kubwa kubwa. Liverpool inacheza na timu ndogo ndogo.
Itakuwa draw. Itakuwa draw. Liverpool labda wachange hii wiki. Hii week 40.
We will see. Mi kwanza nataka hiyo results zingine Liverpool tuone venye watacheza ndo. It depend.
Juu
But still wanaweza come on top. Leeds mi sioni kama ni shida kubwa hivyo.
Sio shida kubwa kwao, lakini Liverpool hawana football. That is not football.
Hizo big stars ndo huwa inaharibingi football sana. Very, very bad. Any change unaona kwa table before hii December kutakuwa na busy, eh? Busy schedule.
December itakuwa kaikai.
Na mwenye atatoboa December na good point
But I believe the way
atasukuma January na February vizuri.
wacha ni support timu yangu sasa hapa. The way we usually come, tunakaa kidogo number 2, alafu season ikiisha tutakuwa namba 1. I believe even this season we can do that. And Arsenal as the usual kandovu they are to the country there, it will usually fall.
Do you know? Do you know?
End.
Do you know a belief is a doubt? Have you ever heard? Belief is a doubt.
Who said so?
Belief is a doubt. It's something that you are not sure of.
Who said so?
Si kitu unajua vizuri. Belief means you doubt that thing you're believing.
Wacha nitoe believe niweke faith. Niko na faith.
Still a doubt. You're not sure of.
Yeah, I believe. Unajua hizo argument zinakuanga za faith na
True, very true. Ask everybody. To believe is to doubt.
That is according to your own interpretation. Wacha mtu akae na interpretation yake basi.
I don't see Man City. Maybe something change in between now and January, February.
Amnanga champion.
Kukuwa na consistency.
Amnanga Champions League.
It's not even a big deal. At the moment, what we are talking is currently.
Talking about Europe here.
Uchungu, hapa anza kufikiria mambo na Euro Champions League, mambo na nini.
Premier League for the last sijui 30 years. Is it 30 years?
Imagine that person talking that way ni mtu alianza for the first time kuchukua juzi. First time.
Ni mzuri.
Si hata kitu ingine, first time.
Hiyo sikatai ni first time, but it is good. At least we have shown something.
Anyway, uchungu kando, ligi sioni kama City watakuwa ndani. I don't feel that one. I don't know why.
Sasa competitors ni watatu.
Feel si mumesema Chelsea ndo wazuri saa hizi. Chelsea si mu expect mtakie Chelsea waende mbele mbele yenu. That's what
In fact, Chelsea watakuwa number 2. That is something, ni kitu inajitoatoa hivi na
City wakikuwa number 1.
Yes.
Chelsea 2.
Yeah.
Sawa.
Now Arsenal will hold hapo number 3 yao
Sawa sawa. Don't you at the moment we are not, at the moment we are not struggling with Leeds.
By the second leg
Hiyo ndo football from podcast yetu ya mwisho ambayo ni week 13, I mean week 14. Until next time, tunawatakia mema. Hope Arsenal at least watalead December na kitu gap ya 10 points. Watu wa Man City waendelee tu kufeel hivyo. Anyway, this is your Metrobus Sport ndani ya Metrobuzz Network. Tunasema wajamaa bana, mguzeguze hii kitu bana. Isongi kwa nini? I don't know.
Majamaa wametusimamisha bana, bana, bana. You are liking the content na usongeshi. Hiyo subscription button, by the way, it costs someone nothing. Ama it usually costs someone.
Sukuma, sukuma, sukuma.
Tupe yako ka click tu.
Haikuli bundle.
Haikuli bundles.
Guza tu hiyo kadude.
Guza tu hiyo.
Mie
Ndio ifikie watu wengi ba.
Bana bana. Sijui tuko na watu wangapi hapo ndani na wote sijui wamuangaliagi ama nini. Guze hiyo kitu tafadhali ba. Otherwise kuna sijui mtapata night ama mchana. Good tu.
It depends with time.
Siwezi sema good day wala good night. Good.
It depends with the time someone is watching.
Bye bye.